Diana.
Abe.
Diana. Za wapi tena saizi?
Natoka hapo dukani.
Na huku unakwenda wapi?
Huko naelekea nyumbani.
Vile nilivyokuwa nina hamu na wewe.
Ehe, na shoga.
Wewe mwenyewe unajua Unajua.
nini? Ushaanza.
Ehe, shoga yangu. Twende mbele turudi nyuma. Ehe, aya. Ndio niambie shoga yangu. Kwa hiyo ndo ushakuwa wifi tena au?
Amna, lakini
hakuna ushajipanga ndo useme umekuwa wifi yangu dada.
Sema nini? Nampenda sana kaka.
We. Eh? We kakangu kapata jiko, acha masiara.
Serious.
Tena shogangu ndo kuona kakangu. Ulipokuwa mzuri shogangu. Umetuzalia vitoto vizuri.
Uhakika.
Eh? Basi tena wifi yangu kanunulia soda.
Hata ushauri.
Jamani wifi yangu.
Kwa majina naitwa Shabani, unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Brenda.
Oh, Brenda. Anahisi nishawahi kuonana na wewe kuna sehemu kama sio mara moja mara mbili hivi dada yangu.
Ni hospitali.
Oh, hospitali?
Ndio.
Oh, sasa dada yangu hiyo siku niona nikupata muda wa kuwasiliana na wewe, lakini kwa sababu nimekutana na wewe, naomba unaweza kunisaidia namba yako dada yangu tuzidi kuwasiliana, si unajua?
Namba?
Ya, nisaidie tuzidi kuwasiliana.
Okay, sawa.
Alice, jisikie kama upo nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu.
Kuzuri.
Kweli. Si unajua nguvu ya bomu tena. Eh bwana. Alice. Nikwambie tu kweli. Siku ya kwanza kuona moyo wangu ulilipuka sana. Hadi nikahisi kuchanganyikiwa na nikafikiria sana nitakupateje. Rafiki yangu nilimwambia kuhusu wewe, alinikatisha tamaa. Hivi kweli utampata yule mtoto mzuri? Lakini nikajipa moyo, hakuna linaloshindikana. Basi ila ni cha kumshukuru Mungu, umepokea moyo wangu. Niseme asante. Naupenda sana Alice.
Nakupenda pia.
Kweli. Alice, naongea kweli kabisa. Naupenda sana. In short, niseme kuwa wewe ni mke wangu.
Ha? Unasema?
Odi. Odi. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Kuna zawadi nimeagizwa hapa na Bwana Mdaka. Kwa nimeileta hapa.
Ya nani?
Zawadi ya Angel. Hii hapa mama.
Sawa.
Asante.
Aya. Nimwambia imetoka kwa nani?
Mwambie kuna mkaka tu hivi anakuja.
Sawa. Aya, karibu.
Kweli.
Brenda, asante kwa kuweza kupokea wito wangu.
Usijali, mtu anapokuita lazima umsikilize. Nipo kwa ajili yako.
Asante. Unajua toka nikuone ile siku pale hospitalini moyo wangu ulishtuka sana. Namaanisha kwamba nilitamani nikuambie yale ambayo yapo ndani ya moyo wangu, lakini muda na nafasi ilishindikana.
Okay, nakusikiliza. Ni shida gani?
Kiukweli Brenda, moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Dokta, Samahani, naomba nikukatize. Dokta, mimi na mpenzi wangu na ninampenda sana. Kwa hiyo siwezi kuendelea kukusikiliza kama shida yako ni hiyo.
Sawa, mwanamke mrembo kama wewe natambua kabisa lazima uweze kuwa na mtu wako, lakini ninachohitaji mimi ni nafasi ndogo sana kutoka kwako, kwa sababu kazi ndio nayo, pesa ndizo nazo, pamoja na mali sio kitu, lakini pale tu ambapo nitakupata wewe.
Okay, dokta. Hiyo kazi, sijui mali, sijui vitu vyako, mimi havinihusu. Ninachojua na mpenzi wangu na ninampenda sana. Kama ni issue hiyo tu ya kuhusu mahusiano, imeshindikana na mpenzi wangu nampenda. Kwa hiyo.
Brenda, Brenda.
Mama, mwanangu kuna kitu nilitaka nikwambie.
Kitu gani hicho mwanangu?
Nikwambie sasa hivi.
Sasa umeniitia nini mwanangu?
Jamani mama. Anyway, wacha nikwambie. Mimi sasa hivi nimepata mchumba.
He?
Ndio. Nimepata mchumba.
Hatimaye nimepata mkulima.
Soon utaitwa mama mkwe.
Sasa huyu mkulima wangu namuomba uje mlete hapa mtambulishe nimuone.
Usijali mama, sina pengine pa kumtambulisha isipokuwa kwako tu.
Umeona mwanangu?
Wewe jiandae tu kupokea mgeni.
Sawa.
Atakuja hivi karibuni.
Hakuna shida mwanangu, ila ana hela.
Mama, nilijua tu lazima utauliza hilo swali. Tutatafuta hela.
Nimesema hivi ana chapaa hizi.
Jamani mama, pesa kidogo za kula za kutoka out zipo. Ila hizo zingine tutatafuta.
Haya. Namsubiri huyu mkulima.
Basi kaa mkao wa kupokea mgeni. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni nyumbani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni mjisikie mpo nyumbani.
Asante sana, tumekaribia.
Haya, karibuni ndani.
Asante.
Karibuni.
Angel, mambo vipi?
Poa za wewe.
Safi, poa.
Niko poa.
Umependeza sana. Wapi?
Asante.
Ya wapi tena?
Nataka niende chuo mara moja.
Basi poa, naomba uniazime kama dakika 2 hivi kama itakupendeza.
Dakika 2 mbona kama nyingi?
Basi tufanye dakika moja.
Dakika moja zimeshaisha.
Basi tufanye hivi. Hakubali tulizungumza mimi na wewe kuhusiana na lile jambo letu lile. Ningeomba nipatie majibu basi leo. Kama itakupendeza.
Naona kwa sasa muda umeenda, so maybe unitafutie wakati mwingine.
Basi poa, niseme masomo mema.
Nashukuru.
Haya, poa. Poa poa.
Mambo vipi?
Poa tu za wewe.
Safi. Hivi yule ni nani kwanza?
Rafiki yangu. Fahamiana tu, hata sijali.
Alafu naona umechelewa kweli, hadi nikufuate rafiki yangu vipi tena?
Jamani, sasa unajua mambo ya dada kujiandaa sana.
Sawa.
Haya, twenzetu.
Haya, poa.